Hello bosi wangu. Sasa hizi bwana. Eh. Ah, habari nzito kweli hizi bosi wangu. Ndiyo, mimi nilikueleza kuhusu kijana. Bosi wangu, mimi nakumbuka nilikueleza vizuri sana kuhusu kijana, lakini wewe hukutaka kunielewa. Nilikwambia huyu kijana si mtu mzuri huyu. Eh, ni rafiki yangu ndio mimi ndo nilimleta. Lakini bwana huyu ndugu yangu mimi naona kama amekuja kuchenjia huku huyu. Amekuja kubadilisha kile yake huku, lakini yule wa kijijini sie kabisa huyu. Sie kabisa yule rafiki yangu ambaye nilomleta huku mimi najua huyu. Nilimshangaa ana tamaa ndogo ndogo, ana tamaa ndogo ndogo. Alimwanga leo mke wako mimi nikajua taru ndugu yangu kama kuna kitu kimemwingia kichwani huyu. Sawa kabisa bosi wangu. Umefanya jambo zuri, umemfukuza eh? Sasa wacha apate shida ajue huu ni mji, si kijijini hapa. Umefanya vizuri sana bosi wangu kumfuta kazi huyu kijana. Ah, mimi nilimuona kabisa kijana au kijana hafai. Hafai kabisa bosi wangu. Ndiyo kabisa. Sawa kabisa bosi wangu. Hapo naona uko sawa kabisa. Hapo utakuwa na amani. Kama umeshamfukuza sasa ndo vizuri sana bosi wangu umefanya hivi. Sawa kabisa. Eh, nimekubaliana. Ah, basi hata akija hapa hata hakai. Hakai hata kidogo hapa kwangu. Hapa kwangu hakai. Mimi mwenyewe akija hapa tayari namtimua bosi wangu. Akija hapa tu akiweka mguu wake hapa tayari mimi nimemtimua. Siwezi kuwa na rafiki kama huyo mnafiki mimi. Eh, mimi nilishangaa mtu amekuja juzi tu ana wiki bosi wangu ataka kumpa vyeo vikubwa vikubwa. Mimi mwenyewe nimekaa hapa miaka 2 mitano yote hii hujaniona bosi wangu. Eh, mimi nilikushangaa bosi wangu, mimi nimekaa na wewe miaka yote hii hujawahi hata kuniona bosi wangu eti uniweke kwa hicho cheo, lakini nashangaa huyu ndugu nimemleta jana tu juzi hapa. Tayari ampa cheo kikubwa bosi wangu. Nilikushangaa maamuzi gani wayafanya na nikakueleza hapa bosi wangu, lakini hukunielewa. Nashukuru kama umejionea mwenyewe. Huyo ni Mungu huyo. Sawa kabisa bosi wangu. Haina shida. Akai hapa, hapa akai. Ah, huyu tayari akija hapa tayari mimi ndio nishamfukuza huyu. Huyu lazima aende akatafute maisha yake mwenyewe. Atarudi kijijini huko aenda kalime huko ajue maisha. Sawa bosi wangu. Haina shida. Tutaonana. Haya.
Zungu, hivyo ndio ilivyokuwa ndugu yangu. Nadhani sasa umejua ukweli wote ulionitokea mimi.
Pole sana ndugu yangu. Saizi ndo nimeanza kujua maana urafiki wa kweli ni nini. Kupitia hiyo stori yako ndugu yangu, nimejifunza vitu kibao sana. Pole sana ndugu yangu.
Nashukuru sana Zungu. Sasa na hivi naona hapa sasa jua limekuwa kali, kuna issue fulani nilikuwa naishughulikia. Wacha nikimalizana nayo nitakutafuta ndugu yangu.
Haina shida bosi wangu, wewe unaweza kwenda, ila kuwa makini kabisa na hawa jamaa wawili, hawa mandugu wawili. Mimi sina imani nao kabisa. Wewe kuwa makini kabisa bosi wangu.
Usijali Zungu, niko makini. Wacha mimi nikuache, tutaonana wakati mwingine.
Kuwa makini bosi wangu.
Mr. Sef, karibu nyumbani, jisikie uko huru, na hapa ndo nyumbani kwangu.
Shukran sana Mr. Stafford. Furahi kupajua kwako, ila nimekutafuta sana ndugu yangu kwenye simu upatikani. Naona siku hizi umekuwa sana busy, na mimi nilikuwa na matatizo ndugu yangu, nataka unisaidie tuyatatue haya matatizo niko nayo.
Usijali bwana Sef, na ndo maana nimekuita uje nyumbani ili tutatue haya matatizo yako. Ni vipi? Tayari umeshapata namba ya kampuni ile ambayo unataka kubadilisha hiyo kwa jina lako?
Ndio niko kwenye hizo pilika pilika za kutafuta hiyo register number ya kampuni sasa, ila kwanza kulikuwa na njia nataka kuitumia ili nipate hiyo register number kwa urahisi, ila kuna tatizo limekuwa kikwazo ndugu yangu, ndio maana niko hapa ili unisaidie.
Ndiyo Mr. Sef, mimi niko hapa ili nikusaidie. Tunafanyaje?
Hilo faili unaloliona ni la mfanyikazi mpya pale ofisini. Tatizo linakuja, huyo bwana ni ndugu yangu wa damu kabisa. Sasa nataka huo mkataba badala ya kusoma Stano David, nataka usome Stano Humphries. Na ndio maana nimekuja hapa ndugu yangu, sababu nakuamini kwenye hiyo sekta, najua utaniangusha.
Mr. Steph, huu mkataba nimeupitia na hili swala lidogo sana kwangu. Mimi hili swala naweza kulikamilisha ndani ya masaa 24 na kesho tayari ukapata majibu yako. Ni wewe tu sasa utaniambia una shilingi ngapi kwenye mfuko ili tufanyie kazi. Na kusikiza wewe.
Usijali Mr. Stafford, kwenye swala la pesa hilo ondoa hofu kabisa. Nadhani wewe mwenyewe unanielewa.
Safi kabisa bwana Steph. Kama pesa itapatikana, wewe ondoa hofu, kazi yako nitaifanya. Ila kikubwa ninachokitaka kutoka kwako, nitahitaji namba simu ya bosi wako, maana unajua siku hizi kila kitu kwa ushahidi. Sitaki tufanye kazi kizembe, mwisho wa siku tukapoteza kila kitu. Mambo kwa ushahidi. Kwa hivyo nikipata namba simu ya bosi wako itakuwa rahisi zaidi.
Na ndio maana wanakuamini Mr. Stafford. Sasa wewe usijali, mimi before nifike nyumbani nitakuwa nishakutumia hiyo namba. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Mbona hapa kama sielewi tena? Inawezekana vipi watu wakafanana mpaka majina? Hapa lazima nifanye uchunguzi zaidi, sije nikafanya kitu baadaye nikaja nikajutia. Haya majina yanaendana kama rafiki yangu Amani, Amani, Amani. Haiwezekani mtu afanane majina mpaka ya wazazi. Hapa lazima nimtafute, lazima nimtafute ili nisifanye vitu baadaye nikajutia. Utanisamehe sana Mr. Sef, natamani ningefanya kazi yako, lakini nafsi yangu inanisuta, maana naona kabisa huenda nikamsaliti rafiki yangu wa muda mrefu. Da, hii ni changamoto, lakini lazima niitatue. Lazima nijue huyu ambaye nataka kumbadilisha kampuni ni nani. Lazima nijue.
Leo ndo nimeamini milima hiyo huwa haikutani, lakini binadamu hukutana. Ni miaka mingi sana toka tumeonana naye ndugu yangu. Vipi maisha yanakupelekaje huko nje?
Mi ndugu yangu Amani, maisha yananipeleka vizuri kabisa kama unavyoona. Najua imekuwa miaka mingi sana tokea tumeonana, lakini niseme tu Mungu ana kila sababu ya sisi kukutana. Ndugu yangu kama unavyojua bana, najua nilikuacha ukiendelea masomo yako ya biashara, lakini kama unavyojua pia mimi ni mwanasheria. Kwenye pilika pilika zangu za kazi zangu, nimetokea kupata client ambaye alinipatia kazi yake, na kwenye hii kazi alikuwa anataka niweze kubadilisha baadhi ya vitu ili mambo yake yakuwe sawa. Kazi yenyewe mimi nilikuwa na wasiwasi nayo, maana haya majina ambayo yalikuwa kwenye hii faili yake ni kama alikuwa anayajua ama nayafahamu ama ya mtu ambaye nishaonana naye. Kwa hivyo nikaona si vibaya kwanza nikafanya uchunguzi kwenye hili jambo ili kwanza niweke mambo sawa, ndo nisiweze kujilaumu baadaye nikafanya kitu alafu baadaye nikaja nikajilaumu mwenyewe. Na bahati nzuri nimekutana na wewe na nimegundua kweli ni wewe rafiki yangu ambaye wa muda mwingi tumeishi tukisoma sote kwenye shule moja. Karatasi zenyewe ndo hizi hapa nimezibeba, na kidogo nilikuwa nataka uzipitie ili uweze confirm kama kweli hii kampuni ni yako ama si yako. Kwa hivyo ndugu yangu utazipitia then utaniambia kama hii kampuni kweli ni yako ama si yako, ndo ili nikiendelea kufanyia kazi nijue nini nitafanya na nini sitafanya. Kwa hivyo unaweza kuangalia tu ndugu yangu.
Hili faili ni la mfanyikazi wangu pale ofisini mpya, lakini nilikuwa nimemkabidhi maneja wangu. Sasa sijui ile faili mfikiafikiaje ndugu yangu, sababu hapo ndo unanikoroga kabisa, sielewi.
Na hiyo ndio sababu ilionifanya nikakutafuta ndugu yangu. Unajua hivi siku za karibuni maneja wako amenitafuta ili nimbadilishie stakabadhi fulani za mfanyikazi mpya atakayekuja pale kwenye kampuni yako. Na kwenye pilika pilika zangu na uchunguzi wangu nimefanikiwa kujua kwamba maneja wako na huyu mfanyikazi mpya ni mandugu. Lakini pia sikutaka kuchukua uamuzi wa ghafla bila kukushirikisha, na ndio maana nimekutafuta. Nimegundua kwamba mfanyikazi wako ambaye ni maneja wako anataka kubadilisha kampuni iwe kwenye jina lake, na nimegundua hilo baada ya kugundua kwamba namba alionipatia ni ya kwako, na ndio maana nikaamua nikutafute ili tuje tuweke hili swala sawa. Ndugu yangu Amani, usipochunga maneja wako atabadilisha kampuni iwe kwenye jina lake. Hivyo basi mimi nimekuita hapa ndugu yangu ili nikuchanue, nikuweke macho. Maneja wako sio mtu mzuri kwako. Najua hii kazi yako na biashara zako umekuwa ukizifanya kwenye urafiki urafiki mwingi, ila ndugu yangu, mtu ambaye umemwamini pale kazini kwako sio mtu mzuri kabisa kwako. Mi nadhani ndugu yangu, mpaka hapo utakuwa umeelewa. Kikubwa nachotaka kuwa makini sana na wale marafiki zako kwenye ile kampuni, sio watu wazuri kabisa, na usipokaa macho watabadilisha hiyo kampuni. Kwa hivyo mimi ndugu yangu nadhani ni haya tu mimi.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu, yaani sijui nikulipe nini, lakini Mwenyezi Mungu atakulipa ndugu yangu. Kama sio wewe ndugu yangu, hii kampuni yangu ningeipoteza. Yaani mimi nashukuru sana, yaani natoa shukurani, yaani sijui niseme nini, lakini nashukuru sana ndugu yangu. Mwenyezi Mungu atakulipa, atakuzidishia kabisa.
Usijali ndugu yangu, mimi na wewe ni mandugu na tumetoka mbali, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hivyo nenda kajipange, mimi nakungojea simu yako, niko tayari kukusaidia.
Sawa ndugu yangu, usijali, mimi nitakutafuta. Hao maneja yangu na huyo kijakazi wangu pia, huu mchezo watakunichezea hawatanifikia kabisa. Lakini mimi nashukuru ndugu yangu.
Sandra, hapa ndio nyumbani kwa bosi wangu. Hakikisha unafanya kila kitu tulichoagana. Sawa mama?
Usijali babe, mimi najiamini niko vizuri.
Sandra, ni vipi kwani? Wajuana na bosi wangu?
Utanikuta nyumbani.
Bosi wangu, kama nilivyokuambia kwenye simu, mchumba wangu hajisikii vizuri hii wiki nzima. Hata kwa unavyotuona hivi, tulikuwa tumetoka hospitali. Ndio maana umeona ametangulia nyumbani. Hata kwa unavyotuona hivi, ilikuwa tumetoka hospitali.
Pole sana Sefu. Shemegi atasikia vizuri. Ah, kumbe ulikuwa na mke ndugu yangu na huko niambie mimi bosi wako.
Ndio nilikuwa kwenye mchakato wa kualika ndugu na marafiki bosi wangu. Ila muda muafaka ndio ulikuwa hujafika bado bosi wangu.
Sawa sawa Sefu. Ndio maana nimesubiri faili linifikie nyumbani mpaka sasa haijanifikia. Vipi Sefu? Kunaendelea nini kwani?
Bosi wangu, hapo unavyoniona nilikuwa nimekuja kwa swala hilo hilo la faili. Faili lilikuwa likufikie leo, lakini kutokana na matatizo yangu ya kifamilia nyumbani ndio maana faili sijakuja nalo bosi wangu. Ila nikuahidi tu, kesho asubuhi faili litakufikia bosi wangu.
Sefu, fanya kesho ile faili linifikie. Maana sasa muda unasonga Sefu. Siwezi kukusubiria wewe tu.
Usijali bosi wangu, mimi ni kuondoa wasiwasi tu. Kesho asubuhi kabla jua halijachomoza, mimi nitakuwa faili lako nishafika nalo hapa bosi.
Nadhani sasa mimi nimemaliza. Unaweza kwenda kwa mwangalia mwenzako. Sababu najua mahali yupo. Nadhani amechanganyikiwa kabisa. Yaani in short amevurugika. Unaona sina akili kabisa. Kote la kote. Fagilii yupo.
Stano, nimefika kazini nimeambiwa kila siku una tabia ya kutoka kazini kabla muda kazi haujafika. Hivi kwa nini wapenda kuchezea kazi Stano?
Yani brother pale kazini yani wananishangaza. Ni wambea yani ajabu. Kwa sababu mimi nashangaa. Yani juzi tu hapa nimewagusia tu kwamba wewe ni ndugu yangu, basi ndo naona hizi habari zangu zote wanataka kufikishia wewe. Wananishangaza bana yani wale watu pale kazini.
Unasema nini Stano? Wewe nani alikuambia ujitangaze kuwa wewe na mimi ni mandugu? Ujui nilikufix pale kazini Stano? Sasa ukiendelea kujitangaza hivi, bosi akijua itakuwaje Stano? Muda mwingine unafeli ndugu yangu.
Hata kama lakini hivi viki uhalisia na kiukweli ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu tena wa damu kabisa. Sasa kuna shida gani mimi nikijisifia wewe ndugu yangu? Kuna shida gani brother?
Stano, kuwa mwelewa ndugu yangu. Kumbuka pale kazini umeajiriwa kimagendo magendo. Sasa wewe jisaulishe. Alafu ni hivi, kesho wewe na mimi nataka tuende kwa bosi wangu nikakutambulishe. Alafu kuna mkataba unafaa kusaini. Angalizo Stano. Angalizo kwenye ule mkataba sitaki utumie majina yako ya halisi ndugu yangu. Badala ya Stano David nataka utumie Stano Humphries. Narudia tena hapa ndugu yangu, nataka tuelewane. Sitaki tuharubiane mambo kwa mbeleni ndugu yangu. Kwenye ule mkataba Stano, badala ya kutumia Stano David nataka utumie Stano Humphries. Nadhani tumeelewana mpaka hapo ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa brother. Na kusema kweli tu brother, mimi hii fursa nilikuwa ningoja sana. Hii siku yani nilikuwa ningoja sana sana sana. Kwa sababu hata kazi yenyewe mimi brother sikufichi, nilikuwa naifanya mguu ndani mguu nje. Lakini naona brother ushaanza kuweka mambo shwari. Kama tuenda kusaini mkataba, basi hivyo mimi ndo nilikuwa nasubiri. Kwa hivyo hata uniite nani, hata uniite Stano punda, uniite Stano nyani, mi bora tu brother, mshahara wangu mwisho wa mwezi uingie.
Fanya kama nilivyokuambia. Nadhani tumeelewana. Mimi wacha nishike shughuli zangu bro.
Sawa brother.
Babe, yaani wewe ungenisikiza tu. Mi naona ungeacha historia yako ya kutaka kuchukua kampuni ya rafiki yako. Nimeona ni heri tu tupambane tu pamoja. Haina haja tutumie njia ya mikato. Nimeridhika na vile tulivyo.
Sandra, hebu acha mzaa basi. Si wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kunishauri kwenye hili swala? Sasa iweje umebadilika ghafla wakati tushakula ng'ombe mzima tumebakisha mkia tu? Hebu acha kuvunjika moyo mpenzi wangu. Wacha nikamilishe huu mchongo na kila kitu nina imani kitakuwa sawa.
Najua babe, ile wewe ungenisikiza tu. Achana na huu mpango wako.
Ah, Sandra, nadhani wewe utakuwa umesahau mipango yetu. Sasa wewe nisikize, wacha mimi nikapambane. Kaa nyumbani kwa kutulia, subiria majibu mazuri kutoka kwangu.
Tena huku na mabasha yako asubuhi asubuhi? Najua utakuwa ushafutwa kazi. Maana nakujua wewe kwa tabia yako kuchezea ajira wewe. Haya, pole ndugu yangu.
Stano. Stano. Hivi wewe una shida gani lakini? Tumetoka kuongea nini na sasa unafanya nini? Samahani sana bosi wangu kama nitakuwa nimekukwaza.
Sefu, huyu ndio mfanyakazi mwenyewe?
Ndiyo bosi wangu. Ndio huyo.
Hivi ni mimi masikio yangu hayasikii vizuri ama ni kweli umemwita huyu bosi?
Hujasikia nini hapo? Hebu funga hilo bakuli lako. Samahani sana bosi wangu kama nitakuwa nimekukwaza.
Haujafikia hatua kunikwaza Sefu. Ila kabla unifikia hatua kunikwaza, ni heri nijikinge na madhaifu yako.
Sijakuelewa bosi wangu. Una maana gani kusema hivyo?
Maana yangu ni hii. Chukua hii bahasha alafu utanielewa vizuri.
Bahasha? Bahasha ni ya kazi gani tena bosi wangu?
Si uchukue bahasha brother hiyo. Hata labda itakuwa ni hela hizo zimekuwa ndani hapo. Lakini nashangaa wasuasua ndugu yangu. Chukua bahasha hiyo.
Mimi bado sijakuelewa. Mbona unifute kazi ghafla hivi? Tena bila hata taarifa.
Sikutaki tena kwa kampuni yangu. Na hiyo bahasha ndio iko na barua yako ya kuachisha kazi. Mimi nayo nimemalizana na wewe Sefu. Kabla sisahau, naomba unisaidie na faili yangu. Maana mimi nishamalizana na nyinyi.
Yaani leo ndo nimeamini unaweza lala ukiwa umeajiriwa na ukaamka una ajira. Laiti ningemsikiza mke wangu Sandra, haya yote yasingenifika.
Yaani acha nikwambie tu brother, huu sio muda wa kujilaumu, kwa sababu mimi nimejifunza jambo kubwa sana kupitia hii story. Yaani nimejua kuna marafiki ni zaidi ya ndugu. Hivi unajua ni kwa sababu gani mke wako alikataza useme kwa bosi wako?
Sijui. Kwani Stano, kuna kitu unajua ambacho mimi sikijui?
Huyu mke wako huyu alikuwa mke wa bosi wangu yule Musa bin Shakur. Kitu ambacho kimenishangaza zaidi ni kwamba brother, wewe siku zote hizi bosi wako ni rafiki yangu wa Amani, na hujawahi kuniambia hili jambo hata siku moja. Kiukweli brother, umenikosea sana.
Yaani Stano, sisi tumetoka kupoteza ajira, wewe uko hapo uko busy unamfikiria rafiki yako Amani. Kweli nimeamini Stano wewe ni nyoka. Tena unauma huku unapuliza. Wewe si ndio umemsaliti rafiki yako Amani? Alafu leo uko hapo unataka kumsaliti na mimi ndugu yako, tena ndugu yako wa damu Stano. Sasa usichokijua, kwenye ile kampuni kuna shares zangu na nitafanya juu chini, hata kama ni damu ya mtu kumwagika, ili shares zangu nizipate kwenye ile kampuni.
Yaani brother, nakushangaa. Yaani wewe ni mjinga tena yule ambaye sijawahi kuona ndugu yangu. Kwa sababu Amani alikuwa na uwezo wa kukutia polisi pale Na kushike aenda kukukizimbani ile ile time. Lakini ule ujinga wako wote uliofanya na kushangaa tena bado endelea nao hapa. Kutoka pale na hapa tayari ushasahau muda kidogo tu kwamba yule Amani ana ushahidi wa ujinga wako wote uliofanya. Mimi brother, wanishangaza sana kama hutabadilika. Haya maisha ni mafupi sana ndugu yangu. Nilikuwa naomba ubadilike kwa sababu Amani ni mtu mwingine mwema sana kwako. Ni rafiki haswa, tena rafiki yako mkubwa sana. Ndio maana hajakuletea polisi. Mimi kimimi nitamtafuta rafiki yangu Amani nione haya mambo vile tutayamaliza.
Najuta kuwa na ndugu kama wewe Stano.
Sijui utajifunza na lipi ndugu yangu. Kama jambo kama hili ndio hujajifunza. Sijui, maisha ni mafupi ndugu yangu haya. Mimi nakuambia ukweli ndugu yangu, nakushangaa sana. Kwa sababu Amani ni rafiki yako mwema sana. Kama Amani angekuwa ni mtu mbaya, brother wewe sasa ungekuwa uzia jela. Lakini mshukuru yule ni rafiki yako, ndio maana hajakupeleka kule. Mimi nenda zangu nyumbani. Nende nikapumzike pumzike huko. Niende zangu kwa rafiki yangu tuende tukamalize.
Ah, mke wangu. Ah. Sandra. Sandra, mbona uondoke na vitu vyangu dada? Dada, nimepita mimi dada. Ah, dada. Ah. Ah.
Yo, wanawake wabaya.
Ah, brother, mimi nimepita. Takumpiga nani brother? Brother, nimekufa. Ah, Sandra amenimaliza brother. Sandra amenimaliza. Ah. Sandra amenimaliza. Sandra amenimaliza.